We have a new strategy, new plan for your club. What are you going to say for the people?
Leo nimefurahi sana kuona wanachama wote anapitisha mabadiliko hawa. Siku hii it's a big day. For all these years wanachama wanted to transform their club into a new mode of operation, professionalize it, and make sure that it can attract investment, it can attract sponsorship, it can attract proper investment. So today it was very exciting to see everybody raising their hands and say, yes, we are agreeing to Mabadiliko. But the work does not stop there. Actually, the work starts now, because for them to say yes, it means now the real work must happen. All that we've promised to our members, we must make sure that now we can deliver. We promised them that we're going to form a company that will attract investment. We will transform the management of the club. We will transform the secretariat. We will come with Wanachama cards and fans and all those programs. Now it's time for us to produce. They've given us a mandate to go and produce. So it's going to be a very interesting and a very tough job to accomplish. But I know that under the leadership of Dr. Msolla and the EXCOM and all the members of this club and leaders, this task is attainable. So we'll do our best and we make sure that we make our Wanachama happy.
Kwa kweli nawapongeza sana wanayanga, maamuzi waliyofanya ni maamuzi ya busara na maamuzi ya kuiwaza Yanga ya kesho. Sisi kama viongozi ambao tumeshiriki kwenye mabadiliko haya tunawapongeza sana, lakini kikubwa ni kwamba sasa tunakwenda kwenye mabadiliko ya uendeshaji wa klabu yetu. Kikubwa ni kwamba sasa utekelezaji huu unaanza rasmi baada ya kuwa umepitishwa, na kuna procedure kadhaa za kufikia huko ambapo tunataka kwenda kwenye mabadiliko. Kwa hiyo sio kwamba tu kupitisha kwa leo ndo mwisho. Kuna utendaji mkubwa ambao unatakiwa ufanyiwe kazi ili kufikia mfumo huu mpya ambao utakuwa na tija kwenye klabu yetu.
Mashabiki wa Yanga wategemee nini sasa baada ya mabadiliko haya?
Kwanza kikubwa ambacho watu wengi nafikiri wanahitaji kufahamu, klabu ya Yanga inakwenda kufungua milango ya mashabiki. Zamani waliokuwa wanatambulika kwenye klabu ni wanachama peke yao kikatiba, lakini mfumo huu mpya unakwenda kumtambua mshabiki wa Young Africans, na mshabiki atakuwa na kadi itakayomtambulisha kama mshabiki, sio mtu ambaye atakayekuwa tu anaweza kujinasibisha na club bila kuwa na identification. Kwa hiyo tunakwenda kufungua milango ya mashabiki ambao mashabiki yao watatambuliwa rasmi na club, na kutakuwa kuna maslahi kwenye upande wao kama mashabiki kujihusisha na club yao. Kwa hiyo ni habari nzuri pia kwa mashabiki washiriki katika kujenga timu yao, lakini pia washiriki katika maendeleo ya timu bila kusita, kwa sababu mfumo wa kisasa unahitaji wawekezaji na mfumo wa kisasa unahitaji wanachama na mashabiki. Tunaelekea pazuri. Kwanza niwapongeze watu wa Tabora pia kwa ukubwa ambao wamefanya. Mechi ya juzi tunakwenda finali, tuko bado kwenye ligi tunapambana na katika hali ya kawaida inshallah.